Ya mwisho na ya muhimu, mumesema mambo ya mshahara, si ni kweli? Mimi wakati wa tarehe 1 mwezi wa 5 nilisema mshahara ile inaitwa minimum wage iongezwe kwa asilimia 15, 15% additional. Lakini nimeambiwa ya kwamba kuna kampuni nyingi ambazo wamekwama na hawajapandisha mishahara yao kwa hiyo asilimia 15 tuliyopendekeza kama serikali. Pia kuna wengine hata hawalipi hiyo minimum wage. Wanalipa watu hapa shilingi 6,000, 7,000, 8,000 na huko kwingine. Sasa leo tunawaambia mambo ni matatu. Ati mambo ni mangapi? Ati mambo ni mangapi? Sheria ya taifa letu la Kenya inasema ni kinyume na ni unyama mtu kulipwa chini ya minimum wage. Kwa hivyo, our good friends in the private security space, the regulator is here, the Ministry of Interior is here, the Ministry of Labor is represented. We must work collaboratively, working together to ensure that every security company operates within the parameters of the law. Sheria ya Kenya inasema mwananchi, kuna minimum wage mwananchi analipwa, and that is not negotiable. We can negotiate about anything else. Kwa hivyo, kampuni za private security, mimi niko tayari kuketi chini na nyinyi ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba kama mko na changamoto tuwasaidie, lakini hawa watu muwalipe pesa zao. Na wakati mnalipa pesa zao, muwalipie SHA na muwalipie NSSF, kwa sababu hawa wananchi mwisho wakiwa wazee wanataka wawe na pesa, wasikufe maskini. Na tumesema hivi, wewe mwananchi, wewe mfanyikazi utatoa sehemu kidogo ya NSSF, lakini mwajiri pia atakulipia kiwango ingine ya NSSF. Na hiyo pesa yote itakuwa pesa yako wewe kama mwananchi. That should be your money. Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi naambia my Minister of Interior, the Private Security Regulatory Authority, the Ministry of Labor, and all government agencies to ensure that these great Kenyans, private security officers, are paid nothing less than the minimum wage. Tumekubaliana?